Jijini Mbeya. Asubuhi ni mapema hii kujiandaa kutazama mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City. Hali gani mzee wangu?
Fresh fire moto, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nikiwa na afya njema, hali hewa nzuri, balozi wa Grant pasi na shaka yote, nipo katika jiji la Mbeya, nimetaradadi, nimetulia.
Na kofia na pele.
Sina, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ameniamsha fresh kabisa kaka.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba baada ya jana mtandaoni kuchafuka kwa mzee Saidi, wanasema tulimzoea Mchome Mapovu, yeye anaongea shombo. Kwa nini mashabiki wengine wanaendelea kujitokeza? Shida iko wapi? Pasi Milioni kasema anataka utie maneno kuhusiana na jana mtandaoni kuchafuka kwa mzee Saidi.
Hilo kwangu mimi halina nafasi. Halina nafasi ya kumuongelea yule, mimi naongelea Simba yangu. Kwa hiyo kila mtu na maisha yake, kwa hiyo nafasi hiyo kwangu mimi haipo ya kumuongelea mtu kama huyo.
Lakini ukizungumza baadhi ya mashabiki wakubwa naye anawekwa kwenye kundi hilo pasi, nadhani kwa mshabiki mkubwa kuanza kutoa maneno yao na Simba ambayo inaaminika kwa sasa inafanya vizuri ni sahihi?
Mshabiki mkubwa kivipi yani?
Au unazungumza kwamba ana watu wengi, anatafuatilia na watu wengi.
Shabiki KMC haonekani, uwanja wote haonekani. Sisi tunaosafiri mikoani kote kwa hela zetu tujiteje kama wewe unamuita yeye shabiki mkubwa? Ndio maana nikasema mimi sina nafasi ya kubongelea.
Pengine ukimzungumzia unaona kama unampa
Sasa nitaanzaje kubongelea mtu hata mipirani haendi? Mipirani haendi, lakini mimi Simba mikoa yote nakwenda na kwa gharama zangu mwenyewe. Naanzaje kubongelea mtu hata yani KMC kwenyewe haendi. Pale tu KMC haendi, si nauli si 700 si 800. Sembuse huku makilomita kadhaa. Unapoongelea na mimi nimekwenda mpaka Misri kwa hela yangu mimi unavyoniona, nimekwenda hadi Morocco kwa hela yangu kwa ajili ya kuisupport Simba yangu. Sasa unakaa unaongelea mtu kama huyo bro. Tuongelee habari ya Simba yetu, tuongelee mpira wetu. Hawa watu wengine achana nao. Achana nao.
Wanachafua tu hali ya hewa lakini hakuna chochote kile.
Kwangu mimi yani kwangu mimi sitakagi kuongelea watu kama hawa. Nafasi kwanza haipo kwangu mimi, nafasi haipo. Nafasi haipo. Mimi nipo na wale mashabiki ambao wanapenda kuisupport Simba yetu. Simuona nilikuwa napiga picha na jamaa ametoka si Tukuyu huko kwa kina Uswege si wapi. Wametoka kona mbalimbali Tunduma. Wamekuja kuifuata Simba yao Mbeya.
Hayo ndio mapenzi sasa.
Ndio Simba, shabiki ndio unatakiwa uwe hivyo. Yaani Simba yako, timu yako ilipo na wewe upo. Hivyo Simba hii ilipofikia hapa sasa hivi, kuna shabiki yote atafikia tu aanze kusema vibaya Simba hii. Ukiangalia una kama Jeruti. Jeruti kwanza jezi alizotuletea. Tena ukifuatilia sidhani kama ana jezi hata moja. Sidhani kama ana jezi hata moja ya Jeruti, atoe lake anunue jezi. Sidhani. Bro, Jeruti Zabuni katutengenezea jezi yenye quality ya juu na sasa hivi tayari kashatuletea gari aina ya Riz. Ukija kuangalia mwekezaji wetu Mo, jinsi alivyotengeneza Simba na sajili tulizofanya Simba. Wana Simba sasa hivi tuna enjoy. Mambo mengine huko ongelea sisi hatukuelewi, yani hatukuelewi, nafasi kwetu sisi huna.
Gari ya Riz, umeita Riz.
Riz, sio Riza, Riz. Ile Riza Chamazi ipo. Sisi tuna Riz. Ile gari yetu ndani ina swimming pool, ina gym. Ile gari yetu yani ina vitu vyote.
Swimming pool.
Ile gari yetu kama luku yako imeishiwa nyumbani, umepigiwa wewe simu ukipata bahati ya kuwa ndani ya ile gari. Ukitumiwa tu namba ya luku, ukiandika tu tayari kule umeme umewaka. Hilo gari tuletea Jeruti, Mlangira Joseph Rugasira. Bro, hii Simba hii ya maziwa na asali, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Bro, acha wewe. Yale maneno yangu si Simba sukuku, Simba jati ndio hii hapa. Hii ndio Simba. Sasa wewe unakaa unaongelea na vidulanzi hao. Kwangu mimi kidulanzi hana nafasi bro. Hana nafasi hata kidogo.
Tuzungumze mchezo wa leo, ni miongoni mwa michezo ambayo mnatazamika kwa jicho la tatu sana kutokana na mnahitaji alama tatu, mpinzani wenu anazidi alama mbili. Pengine kwa mtazamo wako, mchezo leo utakuwa mgumu kiasi gani kutazama na wao wako nafasi ya 14 wanahitaji alama tatu au moja?
Hadi mchezo mgumu, ni mchezo mgumu. Na michezo yote tunaocheza Simba Sports yote inakuwa tough game, tough, tough kwa kweli, tough. Lakini quality tuliokuwa nayo na technical bench na kocha wetu Steve Barker, usajili tuliofanya kwa kupitia mwekezaji wetu umeleta chachu yoyote yule tunakuwazibu. Yani quality ndio inaamua. Binafsi mechi itakuwa ngumu, lakini kwa quality niliyokuwa nayo nakwenda kupata alama tatu sahihi. Simba hii tunakufunga kutokana, yani tunakupokea jinsi ambavyo utakavyokuja. Ukija kwa staili ya kucheza pila ng'ombe kama waliocheza wale Pamba siku zile, kurukia rukia watu ovyo ueleweke, pila ng'ombe.
Lile pila ng'ombe.
Wanarukia rukia watu ovyo nini, hawaeleweki nini, kisa wamepandishwa ndege. Hawa nao nimesikia Mbeya City wana miezi mingi hawajalipwa mishahara, wanalupulupu nini, sasa hivi kidogo wamelipwa. Sasa pamoja kwamba wamelipwa, si nataka tuambie Simba hii ni nyingine kabisa, hii Simba ya maziwa na asali. Na imani tutapata alama tatu, japo mechi haitakuwa nyepesi na mechi zote tunacheza Simba Sports, lakini hii inatusaidia sisi Simba Sports timu yetu kupata quality ambayo hata kimataifa tutakuwa tunateleza tukimteremko. Ujue mwanao unapompeleka shule ya hela nyingi, alafu mitihani ile unamwambia mwalimu msaishie mwanangu hivi na hivi, haya inakuwa haipendezi wala isui. Kwa hiyo hii naye inatujengea, inazidi kutupa uimara. Ndio maana tumeangalia wachezaji wetu sasa hivi wame zile BB, pamoja kwamba tuna ball dancer, ball stamina, ball food, timu imeongezeka ball brain. Yani tunacheza kwa kutegemea akili utakayekuja nayo wewe.
Ya Simba hii.
Ah, Simba hii hatari bro. Hii Simba hii hatari, hata kama ujala unaona kama umekula bro. Yeah, mrefu mfupi unajiona mrefu. Mrefu unajiona kama umeongezeka. Mwembamba unajiona mnene. Hiyo ndio Simba yetu.
Unaona jona mnene.
Wewe unione bonge kama mzalamu wa Simba.
Umezungumza kwamba ni miongoni mwa timu ambayo inapitia wakati mgumu kutokana na timu nyingi kukazia, ni Simba Sport Club. Pengine unaamini kwamba kuna baadhi ya timu zinapitia kwa mseleleko pasi
Hautaki kuumiza kichwa. Hutaki kuumiza kichwa. Wewe mwenyewe nafikiri unaona mechi zote unaona. Na baadhi sasa hivi washaanza kuongea mpaka wachambuzi wale ambao walikuwa wanatukataa wote sasa wanakuja kwetu.
na wameshaanza kuwatakiwa kabisa.
Bro, kwa Simba kila goti litapigwa, kila mtu atakiri kwamba hii ndio Simba. Mimi sina wasiwasi wala yote. Najiamini sana na confidence ya kutosha kutokana na timu niliyokuwa nayo. Timu inanipa confidence ya kuiongelea. Yaani sina wasiwasi wa aina yoyote na timu yangu. Japo mchezo wa mpira una matokeo katili, kuna kufungwa na kushinda, lakini kwa timu hii inanishawishi nijue lazima nakwenda kushinda.
Kwa nini?
Timu niliyokuwa nayo. Kwanza mashabiki, yule si unaona tuko Mbeya. Sasa utaona Mbeya Simba ndio tutakuwa wengi kuliko Mbeya City. Amini usiamini, mimi ndo nakwambia.
Hayo ni mapenzi haya.
Na hii sio Mbeya tu, kila mkoa unaokwenda. Kila mkoa unaokwenda. Nipata bahati kwenda ile timu ya Serengeti kule Masri. Na Dreamliner ile. Tumefika kule Morocco, asilimia kubwa pale Morocco wanaulizia Simba tu. Tena wengi wamesema mbona hujavaa ile kofia yako nyekundu? Tuna mpaka Watanzania wako kule, wako sijui wa Zambia wako kule, watu wa mbalimbali. Mbona hujavaa nyekundu umevaa hii? Kaambia hii Taifa Stars. Ah, si ulijua Simba. Yaani kila kona Simba, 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 Simba. Ni jambo la faraja, jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi anachotupa wana Simba. Tuna enjoy sana sana.
Wito wako ni upi kuja kuisupport mashabiki, kuja kuisupport timu yao kwa siku ya leo?
Mimi kwanza napongeza mashabiki wa Simba kila wanapokwenda wanajizidi kujitokeza kwa wingi. Nachoambia tu mashabiki wa Simba, tusisikilize jambo lolote ambalo linatoka nje zaidi ya lile ambalo watakalolisikia kutoka kwa viongozi wetu. Yaani lile unaloona mitandaoni ili waachane nalo. Jambo la Simba utalipata kwenye Simba hapa. Haya mengine waachane nazo, ni propaganda za watu binafsi kwa manufaa yao wenyewe binafsi tu basi ya.
Naomba ugusie kitu kidogo. Budo inasemekana kule tayari wameshamalizana na anaweza kurejea Msimbazi kumalizia msimu wake wa mwisho. Pengine akirejea mnaweza kumpa nafasi tena na akacheza mpira.
Kwangu mimi nisiwe mnafiki wala nini, japo sio mpenzi wa kuchagua wachezaji. Kwa Simba inakokwendea Budo tena hana nafasi ya kuja Simba. Kwangu mimi binafsi, kwa sababu wachezaji wote naona, najua wachezaji wanavyojituma, wanavyopambania timu mwanzo mwisho kwa jasho na damu. Siko kwenye usajili, lakini kwangu mimi naona Budo hana nafasi tena kurudi Simba Sports. Aendelee mbele ya safari, Simba kwanza iache
Shukrani sana.
mpaka ajengewe ibanda.